Hakuna chai? Hmm? Kwa nini? Hmm? Hebu tuone kwenye simu yako. Kuna nini? Nipe kwanza. Ha? Wewe. Wewe unamaliza moto huku ndani. Chukua.
Ah, mume wangu, mbona haraka hivyo?
Ah, si unajua kama nimeshachelewa sababu muda ushakwenda mke wangu.
Sawa.
Haya, bye.
Sijaacha simu yangu hapa.
Hapana.
Basi niangalie mara moja hapo chumbani.
Ni lini utaacha kuendelea kuomba haya maombi yako humu ndani ya nyumba yangu? Simeshakataza maombi yako humu ndani.
Mume wangu, haya ni maombi tu ambayo mimi naomba.
Sasa nisikilize vizuri. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Kuanzia leo hii sitaki kusikia maombi humu ndani ya nyumba yangu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Okay.
Mama, naona nawaka moto sasa. Yaani maombi nafanya. Sitaki maombi. Ah! Mungu Baba kweli nione mimi huruma. Sawa. Nakushukuru Mungu akutana kuchika baba yangu. Baba, endelea kunikombania tena bushiku wa leo baba yangu. Baba, ona mandoto mimi naanza kuona sababu yangu yashikopa na maana. Baba, nishindi nikomania Mungu akutana kuishika. Baba, endelea na kumkomania Bwana yangu.
Baba, mampepo yote ya mabizazi Baba mkomanisha ya makaji Baba ikunile sanze fe katika jina lako Yesu Kristo Mungu wa Nazareti. Baba yangu nikuna kuita Mungu akutana kuchika baba yangu Baba shinyache, Baba shinyache bushiku leo yangu nasema hivi amen. Wakati tulikuwa tushalala, naona binti huyu mmoja amekuja kukuchukua wewe.
Amenichukua mimi.
Wewe.
Hizi ni ndoto tu.
Ha?
Unanisumbua usiku. Hebu lala bwana, ni ndoto zako.
Sawa. Pita, mlango ni wazi. Baba karibu.
Oh, asante sana. Dada Mena, asante.
Karibu.
Tunashukuru kabisa.
Asante, karibu tena. Asante. Ah, leo naona mnanikumbuka.
Tunaona ni bora tukutembelee leo dada Dora, kwa sababu siku nyingi kabisa onekani kanisani.
Hey, nawashukuru, karibuni tena.
Kwanza tutamshukuru Mungu kwa sababu tunaona Mungu ni mwema, atufikisha mahali hapa, tunatembea vizuri. Tuingie katika maombi. Asante Mtakatifu, asante Mungu mwema, tunasema asante, tunakurudishia sifa.
Mungu wa baraka, Mungu unabakia Mungu kabisa.
Unabakia Mungu, unaendelea kututembeza mpaka tunakuona kwa upendo wako.
Tunatembeza. Mungu wa neema, Mungu wa baraka.
Basi tunasema asante, tunakurudisha
Tukomana Yesu.
Bwana wetu. Ah, dada Dora, kwani unajipoteza kanisani dadangu?
Ah, kwa kweli kaka, mimi nipo, unaona kazi ya nyumbani ndio ilikuwa inanibana sasa hivi niliacha kazi. Nitaonekana tu.
Dada Dora, unajua maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema kwanza tumtumikie Mungu na vyote tutaongezewa. Sasa ukiniambia makazi ya nyumbani dada Dora, ndio itakufanya utengane na Mungu wako?
Hapana, mimi sisemi kama natengana na Mungu, mimi nitaonekana.
Dora, ujikaze na maombi. Na Jumatano hapo kanisani utakuwa maombi, naomba usikose.
Dada Dora, inabidi ujikaze kabisa. Hata sisi tunajisikia huru kama tunakuona kanisani.
Ndiyo.
Kweli, mimi nitakuja tu kanisani. Ah, na juma yenyewe mimi nitakuja tu, nipo. Nitakuja. Naona siku hizi kazi imeniacha kazi. Na nitakuja tu kanisani.
Tunamshukuru Mungu kwa jinsi tunakuta uko mzima. Ni lengo la furaha sana na ni jambo la amani. Sasa hivi tunafika tunataka kwenda. Tabaki vizuri.
Haya, asante, nashukuru.
Pole sana.
Haya, nashukuru baba kuniangalia.
Asante. Jambo baba.
Dada Dora, kuna nini? Ah, mimi mwenyewe sijui, labda naona wamemkorofisha huko kazini. Sijui na mimi sijui anafika sasa.
Endapo ndio unakosana naye dada Dora.
Mimi ni wenyewe mko hapa na njoo nafika.
Sa dada Dora, tabaki na amani ya Bwana.
Ah, asante, nendeni vizuri. Mimi tutaonana kanisani. Asante.
Tunashukuru sana.
Haya.
Tunashukuru.
Haya, asante, nawashukuru tena. Asante.
Naomba yule ndo baba wa nyumba kabisa.
Haya, tutayamaliza tu.
Asante sana.
Nawashukuru.
Asante sana. Tutafurahi tukikuona kanisani.
Haya, asante.
Asante sana.
Hivi ina maana wewe mwanamke hautaki kusikia haya maneno ambayo nakataa hapa nyumbani kwangu?
Ni maneno gani tena mume wangu?
Maneno gani hao walikuwa hapa ni wanani?
Mume wangu, si waombaji.
Waombaji wanakuja kuomba nini? Nimeshakwambia wanayepasa kumuomba Mungu ni wale maskini ambaye hawana chochote, na sio wewe hapa. Hivi nikuulize swali. Wewe humu ndani ya nyumba huli, uvae, unakosa kitu hapo? Sasa usije ukanifanya nikufikirie vibaya mwanamke. Unajua nitakufikiria vibaya mwanamke wewe? Eh? Unakuja mtu. Wewe atibu. Hebu nenda angalia huko kuna mtu anagonga mlango.
Dada. Karibu.
Ah, dada karibu.
Sina muda kuikala.
Kwa nini tena dada?
Sasa ni hapa kwenu. Kuna nini? Sababu nilifika niko nagonga mlango mwa ndani mpaka magonjwa. Kuna nini?
Ah, unajua dada, huyu mke wangu huyu hataki kunisikiliza tena. Yaani mke wangu hataki kunisikiliza dada, kila nitakapomwambia jambo hataki kunisikiliza hata sijui ni kwa nini.
Dora. Kwa nini umsikilize mume wako?
Dada, sio kama simsikilize mume wangu. Huyu tu mume wangu ndio hataki tena maombi. Na ugomvi wenyewe unakuta dada ni kwa sababu ya waombaji walikuja hapa.
Frank mdogo wangu.
Dada.
Kwa sababu tu ya maombi ndio nafanya uziki. Na humu ndani ya nyumba yenu mpendi tena maombi, kuna nini?
Ah, dada, ni kama nilivyokuambia huyu mke wangu ni mwongo sana. Dada, huyu mke wangu hataki kunisikiliza tena mimi. Okay, mimi nakubali. Kwa hiyo huyu ni mke wangu, najua gisi gani tutamaliza ugomvi wetu. Hebu karibu basi ukae chini dada.
Sawa.
Vipi habari ya nyumbani huko?
Poa.
Baba na mama wote wazima?
Wote wasalama.
Na shemeji yangu tena ule.
Safi kabisa.
Hivi dada wewe unaongea na mkwe wako hapa?
Ndio.
Haya basi mimi niko ndani kwanza kidogo kwa sababu nina shughuli fulani ambayo nafanya.
Okay.
Karibuni tena dada.
Asante.
Haya.
Dora.
Dada.
Naona humu ndani ya nyumba yenu hamna tena amani, kuna nini?
Ah, kwa kweli dadangu amani haipo tena hapa nyumbani. Dada, huyu mume wangu siku hizi anakuwa tu ni mtu kulalamika. Dada, mimi kuna kitu kinachoniuma sana. Mume wangu nafikia na kwa hatua kuniambia kama sisi hatutaki kuomba. Wale wanatakiwa kumuomba Mungu ni wa maskini. Cho hiyo dada.
Ndio Frank yule.
Huyo huyo Frank kanijibia mimi hivi.
Napenda kushauri kidogo. Ujikaze na maombi shemki yangu. Na yeye kama hataki maombi humu ndani ya nyumba yake, ila tu umwache. Haya. Nenda.
Sawa dada.
Nilakie naye.
Haya, nenda vizuri dada. Msalimie mama. Sawa. Haya.
Rashidi
Mkuu.
Na Abdulu
Mkuu.
Munasababisha matatizo makubwa sana kwenye chama chetu cha Chicha Kuu. Munasababisha matatizo makubwa sana kwenye chama chetu cha Chicha Kuu. Na matatizo yenyewe mnayajua?
Hapana mkuu.
Sawa. Matatizo ni Frank. Matatizo ni Frank. Frank mulie muleta hapa njo chanzo cha matatizo. Na Frank mwenyewe nataka nimuone sasa hivi. Frank nataka nimuone sasa hivi. Chicha Kuu!
Lenyewe.
Chicha Kuu!
Lenyewe.
Chicha Kuu!
Lenyewe.
Frank nataka nimuone sasa hivi. Frank, kwa nini unamruhusu mke wako kutupikia kelele sisi huku kwenye chama chetu cha Chicha Kuu? Kwa nini Frank unaruhusu mambo kama na haya? Na kelele yenyewe unaijua?
Hapana mkuu.
Frank, mke wako anaomba sana nyumbani kwako. Mke wako anaomba sana nyumbani kwako Frank. Na hiyo maombi yake inatufanya sisi tunakosa amani huku. Inatupikia kelele sana mpaka inatuchoma mikuki ya moto. Kwa nini Frank unaruhusu mambo kama na haya?
Samahani mkuu,
Hakuna kesa mkuu. Sasa nimekwambia hivi, nenda nyumbani kwako kamkataze mke wako haya maombi yake.
Nenda nyumbani kwako kamkataze mke wako hayo maombi yake, la sivyo mtahatarika nyinyi wote. Umenisikia Frank?
Ndiyo mkuu.
Sawa.
Sawa, Bwana Frank rafiki yangu.
No.
Unaelewa jambo ambalo nalikuitia hapa?
Hapana rafiki yangu.
Kwa sababu ya jambo ambalo tulikuwa nalo huko nyumbani kwa mzee mkuu. Unajua? Bwana Frank, unajua kama unataka kutusababishia sisi matatizo huko kwa mkuu
Naam. Ndiyo nalijua rafiki yangu.
na shutuma ambayo tunashutumiana mkuu, unajua?
Ndiyo.
Sasa kama alivyozungumza mkuu, fanya jitihada zako zote, hakikisha mke wako anaacha haya maombi zake. Sawa?
Sawa rafiki yangu, nitajaribu.
Au sio kujaribu Frank, hapa sio kujaribu.
Sio kujaribu bwana. Ha, Frank?
Hakikisha kweli mke wako anaacha haya maombi zake. Unajua rafiki yangu, acha nikwambie kitu. Katika hii dunia unayoona wewe dunia, hawa watu unaoona wana pesa mingi, gari, sijui nyumba za mzuri, hawazipati kwa bure. Wana vitu ambavyo wanavifanya na kutekeleza masharti ambayo wanapewa na ndio wanafanikiwa. Sawa? Naweza nikakupa ushauri kidogo. Hawa wanawake unaowaona wewe ndio watu wa kwanza wanayetusababishia sisi wanaume matatizo, kwa sababu nitakupa mfano kuhusu wanawake. Utakuta zama za Samson. Samson alikuwa ni mtu mwenye nguvu, bonge la mwanaume simba. Kiajabu, alipanga mbinu mke wake mpaka akamwangusha Samson. Ndio hawa hawa wanawake unaoona wewe. Ndugu zangu, unanisikia?
Ndiyo nimekusikia ndugu yangu.
Sawa, kuwa makini sana.
Sio. Sawa, Frank, rafiki yetu.
Naam rafiki yangu.
Mimi nadhani haya maneno ndugu anayoongea unasikia vizuri?
Ya, nimeyasikia.
Sawa. Na hivi vitu ndio unatakiwa kufanya. Na kujua kwa nini mtu anaamua kutafuta maisha kwa njia tofauti. Frank. Kwa hiyo rafiki yetu, wewe jikaze sana. Sawa?
Haya. Mimi nitajikaza.
Sawa. Nafurahi sana rafiki. Naona mimi na wewe.
Haya.
Hivi mimi naondoka, jitahidi ndugu zangu. Unajua mwenyewe.
Haya, pole sana.
Haya.
Okay, tutafanya mikakati yote, kila kitu kitakuwa sawa.
Haina shida tena.
Sawa.
Okay. Mimi nabakia mpaka kazi kidogo muda.
Ni lini utaacha kuendelea kuomba haya maombi yako humu ndani ya nyumba yangu? Simeshakataza maombi yako humu ndani.
Mume wangu, haya ni maombi tu ambayo mimi naomba.
Waombaji wanakuja kuomba nini? Nimeshakwambia wanayepasa kumuomba Mungu ni wale maskini ambaye hawana chochote.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Ushafika?
Ndio imeshafika.
Karibu.
Sawa. Shemeji. Mbona siku hizi unaonekana hauna furaha? Kuna nini shemeji yangu?
Mimi
Ndio.
kwa kweli sina na furaha. Na mtu mwenyewe anikosesha furaha hapa nyumbani ni kakako.
Kaka, sikamfanya nini?
Kakako hataki tena maombi. Na hataki kusikia kama nilienda kanisani. Na akigundua kwamba waombaji walikuja hapa nyumbani, mimi napigwa kila siku hapa nyumbani. Sasa sielewi, sijui nifanye nini.
Shemeji, unaweza ukaniambia kwa nini kaka anakataa uende kanisani?
Sijui.
Hujui? Pole sana shemeji yangu. Sasa shemeji, ulishawahi kuwaona marafiki zake na kuwaambia?
Hapana.
Natakiwa waone marafiki zake, huenda watamshauri kaka atabadilika tu.
Sawa. Haya. Natakiwa niwapigie simu wale rafiki zake wale wawili wale.
Sawa.
Asante.
Sawa. Subiri kwanza.
Shemeji, mimi ninawaita hapa kwa sababu ya mume wangu sana. Shemeji, siku hizi mimi na mume wangu hatuelewani tena.
Ah, shemegi, amuelewani siku hizi kwa nini na yule mume wako?
Shemeji, siku hizi mume wangu ndio hataki tena maombi. Na hataki kusikia kama nilienda kanisani. Na akishagundua kama waombaji walikanyanga hapa nyumbani, mimi napigwa shemeji kila siku.
Unajua kwa maneno unayotuambia sisi tunayasikia. Sasa nataka kuuliza swali moja. Huku kanisani unapoenda wewe, mume wako
Hapana.
hapa nyumbani
Hata siku moja sijawahi kumkosea mume wangu.
kabisa?
Kabisa shemeji.
Sawa. Kama unaona hauna makosa, huenda yeye mwenyewe anazo sababu shemegi ukataza kuomba hapa nyumbani kwenu na kuzuia kutokwenda kanisani. Kwa hiyo mimi sione sababu ya kuendelea kubishana na kutokuelewana na mume wako shemegi. Swala ya muhimu tu, unatakiwa msikilize mume wako. Pindi atakukataza usiende kanisani, basi kaa chini msikilize mume wako.
Shemeji, hata nyie wake zenu waende kanisani?
Shemegi, hiyo sio tatizo kwa sababu masuala ya wanawake, yaani najizungumzia mimi kama mimi shemegi yako Rashid, sina mke, sijapata mke bora mwenye kujua malezi ya mwanaume. Nadhani hata rafiki yangu hapa pia na yeye hana mke, si ndio rafiki yangu?
Ndiyo rafiki yangu. Ni kweli shemeji, hata mimi ninavyoniona sina mke. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwako wewe msikilize tu mume wako, sababu akiukataa usiende kanisani, basi kaa chini shemeji. Kwani kanisani kuna nini shemeji? Kanisani hakuna kitu shemeji. Usije ugombane na mume wako bure.
Sawa.
Zingatia sana shemeji. Unanisikia? Sawa shemeji.
Sawa shemegi, sisi tunarudia nyumbani, unajua tuna vitu ambavyo tunavifanya. Natakiwa ukae hapa na furaha, sawa? Hapana mnyonge mnyonge shemegi. Yaani changamka changamka, eh? Haya, sisi tunaenda nyumbani. Okay.
Sawa, baki vizuri.
Asante sana.
Dada, jana uliniambia kama utaenda shule, kwa nini hukwenda?
Hata kama sikuenda ya kuhusu.
Hainihusu.
Ndio.
Sana msubiri kaka akija tamwambia.
Nenda kamwambia aje anywe.
Ah, namsubiri.
Haya.
Atibu.
Naam shemeji.
Mnazungumzia nini hapo?
Ah, hakuna kitu, tunazungumza tu, hakuna kitu.
Sawa. Natoka kidogo. Mimi naenda kanisani. Umeelewa? Lakini kakako akirudi, mwambie shemeji ameenda kumwangalia mama yake ni mgonjwa. Umeelewa? Na wewe usije tu na kurupuka kurupuka tu na maneno yako sio kichwa.
Dola tunajikuta nawe kanisani. Najua unajua jinsi gani maombi inapita leo vizuri. Ndio maana na nina ulizo moja napenda kukuuliza dada Dola. Kwanza maisha yenu yalianzaje hadi kufikia muda kama huu?
Baba mchungaji. Kwa kweli sisi kwenye maisha yetu sisi tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana. Tulikuwa tunaishi maisha yenye amani. Na kuna siku moja wa mchungaji, kuna siku
Kanisani huku hakuna kitu ndugu zangu. Eh? Hakuna kitu. Na hata ukitazama watu wanategemea kanisa kama wewe ndivyo ninavyokuona. Hawana kitu. Tutabaki hapa kanisa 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 kanisa. Hutaona mafanikio yoyote Frank. Mimi nasema mbele nitakupeleka ndugu zangu. Sawa? Ukifanya moja mbili tatu unatoboa maisha. Na sio kubakilia kanisa zako unazobakilia wewe Frank. Eh? Na wewe ni msomi mzuri tu ndugu zangu.
Mume wangu.
Eh? Habari yako?
Sawa. Ushafika?
Nisha.
Naona uko sawa.
Mimi.
Eh.
Niko sawa. Hebu kaa kwanza hapa chini nikuulize.
Haya. Naika. Ehe.
Hivi haya maisha yetu kwanza ambayo tuko tunaishi mimi na wewe humu ndani. Tokea tuoane, unayaonaje kwanza? Ikoje haya maisha?
Mume wangu. Mimi haya maisha nayaona ni mazuri.
Eh?
Eh.
Haya maisha ni mazuri kwako?
Eh. Mimi nayaona ni mazuri. Labda tuna amani na tuna upendo na usalama kwenye ndoa yangu. Sasa kwa nini unasemea hivi?
Mimi haya maisha siyapendi kabisa.
Ah, mume wangu.
Na hata si mazuri kwangu.
Ah, usiseme hivyo. Mimi naona kwenye maisha yetu anatakiwa tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu. Hebu sikiliza nikwambie. Na Mungu mwenyewe anampa mtakaye na anamuima vile vile mtakaye. Sasa mimi kwenye maisha yetu naona Mungu hajatuima kitu. Mimi kwenye maisha yetu naona tumtegemee tu Mungu na Mungu mwenyewe atatusaidia.
Tumtegemee Mungu.
Eh.
Hivi unajua ni miaka mingapi hasa mimi naishi maisha ya kikanisa kanisa tu tokea sijakuoa wewe? Mimi nakula kanisani, nalala kanisani, shughuli zangu zote kanisani. Lakini hakuna mafanikio kwenye maisha yetu. Alafu leo hiyo unaniambia nimtegemee Mungu. Mungu gani? Mimi siwezi.
Ka, mume wangu, kwani unasema hivi? Wewe sasa wewe unataka kufanya nini?
Mimi nitakachokifanya nakijua mwenyewe.
Ha, wewe hebu rudi kwanza tuongee.
Hebu niache bwana.
Rudi kwanza tuongee.
Huko unanipondea muda wangu hapa tu.
Sasa hapa unaenda wapi bwana eh?
Pumbavu wewe.
Ha! Jamani.
Huyu mwenye amerogwa au amechanganyikiwa? Au ashaanza kunywa pombe? Njoo amekuvuruga kwenye kichwa yako wewe. He, Mungu we. Ah, kweli kweli mume wangu huyu. Mimi simuelewi. Labda ananiambia atakifanya najua. Sasa anataka kufanya nini sasa? Ah. Mimi mwenyewe nachoka kwenye hii nyumba, nachoka. Kila siku matatizo haimaliziki. Da! Na njoo pale bwana mchungaji, mume wangu alipata kazi na nikaona maisha yetu imeanza kubadilika. Kuna siku nyingine tena mimi Mungu wangu, nini tena hii? Ah. Nini tena eh? Ah. Sawa. Ah, Mungu wangu, ni kitu gani kile mwenyewe naona? Mimi nakuta huko sijui rizi, sijui nini. Labda na mume wangu mwenyewe kaitoa wapi? Hichi kitu kile. Ni shida hii. Ametoa wapi mume wangu naye Mungu wangu? Kaa fanya nini mimi kwenye hii nyumba? Hamna amani, hamna salama. Ah. Huku na mailizi ingine huku chumbani, sijui inatoa wapi. Ah. Jamani eh. Sijui nifanye nini kwenye nyumba kweli. Ndio kwa maana hata kanisani hataki kuenda, hataki kuenda hata kanisani. Na leo mimi namsubiri. Hakuja niambie kile ni kitu gani kinafikaje huko chumbani. Kwa maana siku hizi mimi siote vizuri tena. Wanaume wa siku hizi hawana boka. Hawaogopi kitu.
Oh, baby. Eh?
Hey, unafika?
Eh, upo mama?
Ya kwanza chini.
Habari za hapa?
Salama, sijui mwenzangu uko leo.
Unajua mzunguko wetu tena huku. Hali matata.
Na kazi upate.
Kazi sijapata. Lakini natumaini ipo.
Tumaini. Wangu. Niko na kitu nataka nikuulize. Sijaelewa. Mimi sijaelewa.
Kitu gani hicho tena mama?
Unielewa? Baada ya wewe kuondoka asubuhi, mimi niliingia chumbani. Nikanyangua mto wako. Mimi kuna kitu nilikuta.
Eh?
Kitu chekunda chekunda hichi mnaona inaitwa kama irizi. Mume wangu wewe umechukua irizi umeitoa wapi?
Irizi?
Irizi huko chumbani.
Wewe unajua irizi wewe?
Ah, sijui mimi niliona sijui.
Sasa hicho kitu ulikiweka wapi?
Ah, Sasa kwa nini unakuwa mkali? Labda umeijua hiyo ilizi.
Ulikiweka wapi?
Umeijua iko huku ndani.
Sasa ulikiweka wapi kile kitu?
Mimi nilikihamisha. Na
We mwanamke, we una akili gani wewe?
Sasa mume wangu, kwa nini unakuwa mkali hivi?
Kwa nini ushike mto wangu wewe?
Haka! Mimi ni mama wa nyumba, kwa nini nisishike mto wako?
Na ulikitia wapi?
Mimi nilikihamisha. Nilikitoa huko kwenye mto wako na nikakitia huko juu.
Hebu nipeleke huko hapo ulikiwekea wewe. Nipeleke huko. Mshenzi mkubwa. Hebu nionyeshe ulikiweka wapi?
Mimi nilikihamisha huko na kitia huko.
Wewe mwanamke utakuja kufa vitu vingine, kwa nini ukishike?
Mume wangu, sasa mimi nifanye nini? Mimi sikuijua ni nini mimi niliona.
Hebu nitolee hapo hapa.
Mume wangu eti.
Sasa ndio unaniambia ilizi, hii ilizi. Unajua ilizi wewe?
Sasa mume wangu hii ni nini?
Vitu vingine mtakuja kufa bure. Na usisubutu tena siku nyingine kushika kikitu. Ala.
Na ndio siku yenyewe niliona sasa mume wangu naye anabadilika. Hakukuwa anataka tena maombi na hakutaka tena mimi niende kanisani. Na ndio tatizo yangu mimi kwa sasa ninaishi nyumbani kwangu.
Kiukweli dada, nasikitika sana. Tu hapo maisha yenu yalianza kuharibika. Nasikitika. Lakini usiogope. Kwa sababu ukiangalia katika Bible, wakati Ayubu alijaribiwa, mke wake alitokelea kwa kumvunja moyo.
Amen.
Ndio maana wewe najua mume wako iko nataka ndio kuvunja moyo.
Amen.
Ndio maana wewe shikamana tu na Mungu. Tunajua Mungu ashindwake na kitu. Mungu ashindwake na chochote. Na ule mwendeaka Yesu, najua ushindi unakuwaka kwake.
Amen.
Kila kitu kinakuwaka kwake.
Amen.
Ipo siku mume wako atashuhudia matendo makubwa.
Hallelujah.
Na Mungu atamwondosha kule Aisha kuwa na atarudia tena kiumbe kipya. Ndio maana huyu dada tumwache tu mikono ya Mungu. Mungu amulinde, Mungu amchunge, nyumba yake yote mzima tuiache katika vitango vya mikono ya Mungu. Karibu kwa maombi. Bwana wa majeshi, Muumba wa mbingu na nchi. Ukiangalia maandiko matakatifu
Tunakuachia kanikanie, ufunike katika jina la Yesu. Hakuna kitu kinakushinda kabisa ndani ya maisha yako. Mungu nabakia Mungu kabisa. Tunamwacha mikononi mwako. Onekana kabisa ndani ya maisha yako. Tunamwacha katika
Amen.
Amen.